Nawasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye ukuu na mamlaka ya ajabu. Tunasoma kitabu cha Luka 4, tunapata maarifa ya Yesu wa Nazareti wakati anaanza huduma. Alifunga siku 40 nyikani, jangwani. Baada ya kufunga siku 40, siku 40 mjaribu akaja ajaribu Ibilisi. Kwa hiyo unaona Yesu alishinda majaribu kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna ufahamu wa kimungu ndani yake. Maarifa ya Mungu yakiwa ndani yetu tutashinda, kwa sababu ndani yetu kutauishwa neno la Mungu liko ndani yetu. Kwa hiyo mjaribu alipojaribu, aliposema geuza mawe haya yawe mkate, Yesu alimwambia imeandikwa, kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna ufahamu. Yesu alimwambia adui kwamba binadamu hategemei mkate tu, ila ni neno litokalo kinywani mwa Mungu Baba. Kwa hiyo Yesu alimshinda majaribu yote kwa sababu yeye alikuwa na ufahamu mkubwa wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo Yesu ile kazi aliongozwa na Roho kwa sababu alikuwa ndani ya Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndani yake kulikuwa kuna ukuu wa Mungu ambayo ulikuwa ukimuongoza katikati ya mapenzi yake. Kwa hiyo ukitaka udumu na Mungu, kaa katika haki ya Mungu, naye Mungu atajitukuza katika maisha yako. Kwa hiyo ukisoma ile ile Luka 4 kuanzia mstari wa 18 unasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo huduma aliyepewa Yesu. Unaona alivyotoka nyikani, kaongozwa kufunga siku 40, akajaa nguvu za Mungu. Kwa hiyo akawa anatenda ukifanya kile alichokabidhiwa na Mungu akifanye kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa anajidhihirisha katikati ya wale watu waliowahubiri habari njema za ufalme. Kwa hiyo neema ya Mungu ikatamalaki, watu waliponywa magonjwa, watu walifunguliwa mizigo yao, wakawekwa huru kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ile neema aliyotuachia Yesu Kristo pale Kalvari msalabani, akatununua kwa damu ya thamani. Hakika tunaona ukuu wa Mungu kitamalaki. Ukikaa katika ile ahadi ya Mungu, katika mapenzi ya Mungu, mwana wa Mungu utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa kazi ya mikono yako, kwa maana Mungu atajifunua katikati ya maisha yako, atafanya neema ya Kristo Yesu ionekane katika maisha yako. Hakika mwana wa Mungu, dumu katika kukaa katika ile haki ya Mungu na kweli ya Mungu, utamwona Mungu katika maisha yako. Barikiwa sana, kwa maana mwana wa Mungu, wewe ni mteule wa Mungu. Amen.